وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hakama bil khusrani ala al-aaqina liwalidihim wa hum la yudhlamun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabih: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff. Al-aya. Ikhwani fillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake mtume wetu Muhammad alayhi salatu wa azka salam, tukijaribu kusonga mbele katika darsa yetu na kipindi chetu cha birrul walidain, yani kutendea zema wazee wawili. Tumeyaeleza katika siku za nyuma umuhimu wa watu kuwatendea zema wazee wawili. Tukajaribu pia kugusia kidogo katika mambo ambayo kwamba si mazuri kutendewa wazee wawili, yani kinyume cha kutendea mema ukawa utatenda maovu na hatari zake. Leo tutasonga mbele vile vile katika masala kama haya, tukionyesha ile tahdhir ya watu wasiwe ni wenye kuasi, bali wawe ni abarru nas liwalidayhim, wao wawe ni wema zaidi kwa watu liwalidihim, kwa wale wazee wao, wasiwe ni watu wenye kuwaasi. Allah tabaraka wa taala ashahukumu, ashaamrisha ya kwamba asiabudiwe isipokuwa yeye, na kwa wazazi wawili wawe ni wenye kutendewa zema. Atakapofikia tena Mungu akasema atakapofikia, imma yablughanna, akija akifikia, indaka alkibar, kwako wewe, akija akifikia ule mzee, pengine afikia makamu ya uzee, ahaduhuma au kilahuma, ima uwe umebahatikiwa na mmoja au wote wawili pia, basi wakati huo wanahitaji msaada wako, fala taqul lahuma uf, msiwape kalimatu uf, kalimatu dajr, kalima ya mtu kusongeka, kama kwamba yani akikwambia neno au akikupa amri, mwanangu nifanyie jambo fulani, ukawa wewe utaona uzito, usongeke, wazee bana, shida tu. Usione namna hiyo, wala msiwape kalima ya aina hiyo. Fala taqul lahuma uf, msiwape neno namna hiyo. Wengine wakazungumza, wamekhtalifiana baadhum katika tafsiri, wengine wasema ya kwamba kalimatul uf ni kalamu ambayo kwamba itakuwa ni kabih, neno ambalo kwamba ni ovu, si neno zuri kumpa mzazi. Lakini moja kwa moja utakapojibu tu ya kwamba kitu mzee, hii tayari ni uf, kalimatu dajr, kalima kama kwamba umesongeka, amekupa shida wale wazee fulani, njoo. Ndio utaona ule Ka'b al-Ahbar azungumza asema, inni la ajidu fi kitabillah annahu idha da'ahu falam yujibhu faqad aaqahu. Mimi nishapata kwenye kitabu cha Mungu, nishaona kitabu cha Mwenyezi Mungu namna kinavyomheshimu mzazi na namna kilivyomshambua mzazi, namna ya kuheshimiwa. Basi nimekuja kupata kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu chaeleza kwamba wakati watakapomuita, idha daahu, pindi atakapomuita mzazi amuite kijana chake, falam yujibhu, asiwe mwenye kujibu kijana, faqad aqahu, huyu tayari ashamuasi, huyu tayari ashamkata mzazi na kumuasi. Umemkata mzazi wako wewe kwa sababu amekuita tu hukuitikia.
Haya ni maneno ya Ka'b al-Ahbar. Ndio katika tafsiri za al-Imam al-Qurtubi wanakwambia ulamauna wamezungumza ya kwamba lau Mungu angekuwa mwenyewe ajua kuna kalima nyingine ambayo kwamba ni adna min kalimati uf lanaha an dhalik min al-uquq. Lau Mungu mwenyewe ajua kuna kalima nyingine ambayo ni duni zaidi, ambayo kwamba ni nyepesi zaidi kuliko kalimatu uf katika kuwatendea maovu na kuwaasi wazazi wawili, basi lanaha an dhalik, Allah tabaraka wa taala angekataza kalima kama hiyo. Kwa hivyo ndio ukaona hii ni kalima nyepesi, lakini ndio Mungu akakataza mpaka kusongeka pia. Usisongeke wewe, usione uzito kwa wazazi wawili. Wakikupa amri tekeleza, wakikuita itikia. Ndio Ka'b al-Ahbar akasema maneno kama haya kwamba wakimuita tu akikataa tayari huwa ashaasi, kwa maneno ya Ka'b al-Ahbar. Katika hadithi utampata Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wa azka salam azungumza hadithi aliyopokewa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, qal qala Rasulullah sallam, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Mungu rehma na amani zimfikie, asemaje mtume? Inna Allaha auha ila Musa ibn Imran, Mungu amempatia wahi Musa, amezungumza naye Mungu akampa wahi Musa ibn Imran kuhusu nini? Wahi gani ambayo kwamba alipewa Musa? Akimwambia Musa, ya Musa inna kalimata al-aqili walidayhi indi adhima. Musa, hii kalima ya huyu aq liwalidayhi, huyu mwenye kukata kwa wazee wake, huyu mwenye kuwaasi wazee wake, kwangu mimi kalima hii ambayo kwamba ataitoa ni kalima mzito. Musa, Allah tabaraka wa taala amempelekea wahi Musa namna hiyo, akimwambia kwamba Musa, kalima ya aqul liwalidayhi, mtu mwenye kuwaasi wazee wake, kalima yake kwangu mimi ni mzito. Yani wakati anapotoa kalima, mtu ambaye kwamba tayari amemkata mzee wake, mtu ambaye kwamba tayari ni asi kwa wazee wake, mtu ambaye kwamba akhalifu awamiri za wazee wake, wakati anapotoa kalima, basi kalima hii inakuwa ni mzito sana kwangu mimi. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, kwa kuwa ni watu wanataka faida kwa Mtume wa sallam, ilikuwa hawamwachili Mtume akiongea basi wacha apite tu, wacha aendelee, la, mpaka wafahamu hapa Mtume katueleza nini. Wakamuuliza Mtume, wama hadhihi alkalimatu ya Rasulullah, hii kalima uloizungumza ya kwamba kalima hii ya huyo aq inakuwa ni kubwa zaidi kwangu mimi, jambo kubwa wakati akiwajibu wazee wake, ni kalima gani ya Rasulullah? Ni kalima ipi hii ambayo kwamba imependelewa hapa? Qal, Mtume akaanza kusema an yaqula liwalidayhi la labbaikuma. Hiyo peke yake. Angalia, ukiangalia utaona ni jambo lepesi ambapo wengi huwa wakijibu namna hiyo. Amba an yaqula liwalidayhi, ni awaambie wazee wake, awe atajibu kuwaambia wazee wake la labbaikuma, sitaki kuwaitika. Yani wamuite kisha awe atajibu la labbaikuma, sitaki kuwaitikia. Kuna lazima ya kuwaitikia bana? Ni kama yale yetu sisi huwa si hatuwaambii hatutaki kuwaitikia, la. Wewe buda bana, wewe mzee shida tupu wewe mzee bana, hata kumjibu humjibu mara nyingine, na pengine wengine na kuteswa, pengine wengine na makofi. Yani si kalima, kalima ikiwa ni mzito mbele ya Mwenyezi Mungu, kalima hii, fama baluk, wewe uko namna gani? Yale ambayo kwamba wewe wayafanya ndani ya nyumba, yale ambayo kwamba unamtendea mzazi wako ndani ya nyumba, hebu angalia ni sawa na hii na kwamba sitaki kuitika. Ikiwa sitaki kukuitikia ni kalima mzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yale yako namna gani? Kwa hivyo mtu aq ni mtu muovu sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ameamrisha tuwatendee wema kwa sababu hakuna malipo, hakuna malipo aina yoyote ambayo kwamba waweza kumtendea mzazi na kumlipa, ila labda ujaribu tu wewe kumtendea hunu wema hapa na pale, pengine itakuwa ni sababu, kwa sababu siku zote kama tulivyotangulia kusema, wazazi wawili wakiwa hai inakuwa ni sababu ya wewe kuingia peponi. Wazazi wawili ni baban min abwabil janna.
Ni milango miwili miongoni mwa milango ya pepo, wewe ndio utaifungua uingie peponi. Na vile vile wazazi wawili ukiwaasi inakuwa ni milango miwili vile vile, milango miongoni mwa milango ya moto, ambayo wewe mwenyewe ndio utaifungulia milango ya moto. Katika ahadithi nyingine utampata Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wa azka salam alivyokuwa akiwahusia masahaba zake na kuwatanabahisha masahaba zake na mambo kama haya, kuasi wasifanye, wasiwaasi wazee wawili, akiwaeleza katika hadithi iliyopokewa na Abi Bakra radhiyallahu anhu. Ukiangalia hadithi yenyewe utaipata katika Sahihain, utaipata azungumza Nabiyuna Muhammad akiwaambia masahaba, ala unabbiukum biakbaril kabair, jamani, hivi sio wapi habari mimi na yale ambayo kwamba ni madhambi makubwa makubwa miongoni mwa madhambi, yani ashaddul maasi dhanban wa aktharuha ithman, maasi ambayo kwamba ni madhambi yake ni makubwa sana. Jamani, siwaelezei habari hizo mimi? Hivi siwapi habari ambazo madhambi yake ni makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kawauliza mara tatu masahaba, qalu bala ya Rasulullah, kwa nini? Tupe habari tupate kuelewa, tueleze ya Rasulullah ili tupate kuyaepuka. Mtume akawaeleza, akawaambia jambo la kwanza katika haya madhambi makubwa, akawaambia al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia yoyote ambayo kwamba wewe utakuwa ni mwenye kumshirikisha Allah. Ikiwa utamfanyia shirki Mwenyezi Mungu au utamshirikisha Allah tabaraka wa Ta'ala, basi hili ni miongoni mwa madhambi makubwa. Kisha angalia jambo la pili linakuja nini? Nabiyuna Muhammad awaambia kwanza al-ishraku billah, kisha waambia wa uququl walidain, na kuwaasi wazee wawili. Wakati wewe ulifanya jambo dogo, wewe ona kitu kidogo tu, hakuna lolote, hakuna shida yoyote, hawa ni watu tu kama la, hawa ni watu kweli kama watu wengine, lakini wana yani makam ambayo kwamba ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu amewapa cheo cha hali ya juu, Mungu amekulazimisha wewe uwatendee wema. Ndio Mtume akaeleza masahaba akawaambia madhambi makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza ni al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akawaambia wa uququl walidain, vile vile kuwaasi wazee wawili. Ikipatikana maasi ya aina yoyote, mukhalafa wa aina yoyote ni makosa. Mukhalafa ambao kwamba wewe labda uwakhalifu wazee wawili ni mukhalafa ambao kwamba utakuwa ni katika maasi. Lakini namna nyingine, kwa sababu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii mtu aliyeumbwa ukamwasi aliyeumba. Umuasi Allah, eti mzazi wangu ameniambia nimuibie tu kilazima, nimuibie, nimuue fulani kilazima, mzazi wangu ndo amenituma. La, katika maasi haifai kumtii mzazi wakati huo. Katika maasi mshirikishe Mwenyezi Mungu, kuwa kafiri, kuwa hivi, hii haifai wakati huo. Lakini awamiri zingine zote, bali katika hadithi nyingine utapata maswahaba waliokumuuliza Mtume, wa in dhalamahu ya Rasulullah, hata ikiwa wazazi wanamdhulumu huyu kijana kwenye amri kama ile, pengine kwenye mambo kama yale, asema wa in dhalamahu, hata wakawa wanamdhulumu na waona wadhulumiwa, wewe watii wazee wawili, ila iwe si maasi. Kama si maasi basi, lakini kama ni maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo peke yake ndo sehemu wewe ulioruhusiwa pengine kwa khalifa, lakini mukhalafa wa aina yote hufai. Kwa hivyo kumwasi mzee na kuwafanyia maovu wazee, kuwapa maneno maovu wazee wawili, uququl walidain, kuwakata wazee wawili na kuwafanyia maasi, haya ni katika madhambi makubwa. Neno la tatu akawaambia wa kaulu zur, neno la urongo. Halu shahid uququl walidain, kuwakata wazazi wawili na kuwaasi wazee wawili, hii ni katika akbarul kabair, ni katika madhambi ambayo kwamba ni makubwa sana. Na katika watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa hana imani na wao, kwa kuwatesa, kwa kuwatia adhabu, kwa kuwapatiliza kwa adhabu, mmoja ni as, mmoja ni huwa aqul liwalidayhi, Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wa azka salam asema kwamba kuna milango miwili, babani muajjalani uqubatuhuma fi dunya, mna milango miwili ambayo ikabu yake huwa ikiletwa haraka, haicheleweshwi. Hizi ni muajjalan hapa hapa fi dunya. Wewe kosea mzee wako, wewe muasi mzee wako, wallahi utalipwa ndani ya dunia. Albirru dain, hii birri ni dain. Huku kumtendea wema mzazi ni daini, utalipwa. Ukimtendea wema utatendewa wema na wanao. Fa in barra liwalidayhi bas barra abnauk. Wewe ukiwa utakuwa ni mwema, mfano atende mema kwa wazee wake, basi watoto wako pia watakutendea mema. Lakini ukiwa muovu, wanao watakulipa, utalipwa ndani ya dunia, utateswa na wanao ndani ya dunia. Ukiangalia hadithi ya Nabii na Muhammad, tapata Mtume anakuambia milango miwili inakuwa ni yenye kuletwa haraka ile ikabu yake, yani wanapatilizwa hapa hapa fi dunia. Ni ipi ya Rasulullah? Mtume akasema albaghyu waluquq. Kwanza ni baghi, mtu kutupa mujawazatul had fi dhulm, mtu akawa atatupa mipaka kwenye dhulma, hudhulumu jabari, halitaki kujua, piga pande kwa upande huu, hummaliza huyu kwa upande huyu, akamdhulumu huyu, lile dhalimu la hali ya juu, hili litalipwa hapa hapa ndani ya dunia, atakuwa ni mwenye kulipwa. Na mtu wa pili ni aqun liwalidayhi, mtu ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuwaasi wazee wake. Tumesema albaghyu waluquq, ni baghi, mtu akawa atakuwa ni jabari na ni dhalimu kubwa, halafu waluquq, na kuwaasi au kuwakata wale wazee wawili. Ukiwakata wazee wawili, basi elewa wewe pia utakatwa, wewe pia utateswa, wewe pia na adhabu yake haicheleweshwi hapa hapa ndani ya dunia kabla hujafariki, na ukifa kuna mengine. Kisha ndugu Muislam, jaribu kuogopa da'wa ya mzee ambaye kwamba amedhulumiwa. Jaribu kuogopa mwito wa mzazi ambaye wewe wamkosea adabu. Nabiyuna Muhammad akitutahadharisha na mambo haya, Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wa azka salam asema thalathu da'watin mustajabat, mito mitatu ni yenye kujibiwa. Mito mitatu, yani da'wa tatu, lau watanyanyua mikono watu hawa watatu wamuombe ya Allah, wallahi hii ni mustajabat. Hii wakiinua mikono watu watatu hawa, mito yao basi huwa ni yenye kujibiwa. Wakinyanyua ya Allah, wallahi moja kwa moja inajibiwa. Tena katika riwaya nyingine kwamba la shakka fihinna, haina shaka, haina shaka, hii moja kwa moja. Ni mito gani ya Rasulullah? Mtume akasema ya kwamba kwanza ni da'watul madhlum, mwito wa mwenye kudhulumiwa, mtu ambaye kwamba atakuwa amedhulumiwa, akinyanyua mikono ya Allah, wewe umedhulumu, umelala, yeye hakulala, yeye usiku wa manane mepiga rakateni, ya Rab, fulani kanidhulumu. Wallahi mwito huu unajibiwa. Ogopa dhulm. Mwito wa pili wa da'watul almusafir, wa da'watul musafir, mwito wa mtu ambaye kwamba yuko safarini. Kienda safari ya halali, lakini si umepiga hesabu zako, uenda kumdhulumu mtu, uko mji mwingine utakwenda kumpiga mapando mdhulumu, eti mwito wa safari hujibiwa, wataka kuomba utaangamizwa, hutojibiwa. Lakini mwito wa halali ukaomba safari ya halali, kisha ukamuomba ya Allah, uko kwenye safari ya halali, mwito huu unajibiwa kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallam. Mwito wa tatu wa da'watul walidi ala waladihi, mwito wa mzazi kumwangamiza mwanaye. Mzazi akanyanyua mikono, ya Rab, mwanangu huyo, mwanangu amenitenda maovu, ya Rabbi nilipia. Wallahi alipa ndani ya dunia. Kwa hivyo ndugu Muislam, jaribu kurudi nyuma, jaribu kufahamu haki ya mzazi, jaribu kuelewa kwamba hakuna msaada Ambao utakuwa ni wenye kuwasaidia hawa wazazi isipokuwa ni wewe. Wewe ndo sababu ya kuwasaidia. Na ukiwa waitaka pepo, basi rudi huku unawasaidia ni wazazi wako, na akhira inakuwa ni sababu ya wewe kwenda peponi. Na ikiwa wataka halak na maangamivu, basi wewe asi wazee wako, itakuwa kwanza maangamivu ndani ya dunia, utateswa na utalipwa kama ulioyafanya, kisha vile vile na halaki mbele ya Mungu pia, maangamivu kwa Mungu ndani ya moto, huna pepo. Naona kwa leo tukomee hapa. Siku za usoni insha Allah tutasonga mbele, tujaribu kuonyesha pia zile asbab ambazo kwamba hupelekea pia mpaka watu wakawa wataasi. Hawa vijana kwa nini wanaasi pia? Ni kwa sababu gani? Mara nyingine wewe mzazi pia unakuwa ni chanzo. Haya tutakuja kuyaeleza siku za usoni insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya machache, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.